Watching Mzava TV Online, talent skill within.
Na wewe umeniambia maji haya sasa angalau tumefikia 86% ya upatikanaji. Hebu niambie kwa nini nilipokuwa nafungua pale maji yalikuwa yanatoka kidogo kidogo, hayana pressure na inaonekana watu hawaridhiki kwa ujumla. Hebu niambie kwa nini?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokuwa natoa maelezo kwamba
Ongeza sauti wakusikie.
asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokuwa natoa maelezo nilisema kwamba mradi huu mwanzoni ulikuwa ni mradi ambao ulikuwa ni wa visima virefu, na visima hivi vilichimbwa mwaka 2009 kwa ajili ya baadaye kuja kuendelezwa kuwa ni kwa ajili ya kusambaza maji. Lakini uwezo wa visima kuzalisha unazalisha lita 7,500, ambapo katika visima vile kwa siku tunaweza tukakusanya maji lita 86,000. Sasa kwa watu wa Hedaru ukikusanya yale maji kwa kutumia visima hivyo havitoshi. Ndio maana tukaongeza chanzo kingine cha maji milimani ambacho kina uwezo wa kujaza tenki ambalo liko mlimani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, chanzo hicho kipo, na kwa sababu ni chanzo kimejengwa kinaonekana na kinaingiza maji, tuna uwezo kujaza ile tenki mara 4 kwa siku. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tunayo kamati ya maji ambayo imeshaanza kufanya huduma kwa mwaka mzima, na ndani ya mwaka mzima walishakusanya karibia milioni 7 za maji katika vituo vile 80 toka ile kamati imeundwa. Na ile kamati,
Yaani kwa mwaka mmoja umekusanya milioni 7 tu.
kwa sababu yale maji wanauza kwenye vituo tu, wanauza kwenye vituo.
Ngoja ngoja. Tufanye hesabu za kawaida kwa idadi hii kubwa ya wananchi hawa, kama maji kweli yanatoka na wanayatumia kila siku, angalau kila mmoja ndoo 3 kwa siku, kwa mwaka mzima mnakusanya milioni 7, kwa maana kila mwezi unakusanya shilingi milioni ngapi? Shilingi 3,300. Hivyo ina uhalisia
Kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kama maji yapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji yapo na muda wote tunaweza tukathibitisha kwa kwenda kwenye chanzo.
au hayapo? Wewe niambie kwamba maji hapa hayapo. Hebu niambie wewe hapa unaendeshaje mradi wa maji?
Hapa
Mnausimamia wenyewe mainjinia wilayani au mna viongozi wa mitaa?
unasimamiwa na chombo cha watumiaji maji ambacho kimeundwa na wananchi. Muundo wake uko hivi, wana
Haya, nani mwenyekiti wa chombo hicho aje hapa. Haya, wenyekiti, katibu wa kile mamlaka waje hapa, wa kile chombo waje hapa haraka. Na maji yanatoka na wananchi wanalipia, wanachangia, mwaka mzima mpate milioni 7. Kuna nini? Kuna mambo mawili, au hakuna maji au watu wanakula fedha. Yote hayo nataka waje hapa. Popote walipo, kila unawaona huko waambie waje hapa. Kamanda nisaidie kuwatafutia hao. Nataka ulikuwa unajua maji kila siku yanatoka.
maji yanatoka.
Kama maji yanatoka, nisubiri, subiri, subiri, subiri. Subiri. Kama maji yalikuwa yanatoka kila siku, ulikuwa na umuhimu gani wangu mie leo kuja kufungua?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi ulipokamilika wananchi walishaanza kutumia maji mpaka sasa hivi.
Ulikamilika lini?
Mradi ulikamilika kama nilivyosema, ulikamilika kwa awamu. Tulikamilisha awamu ya Kwanza ambayo ilikuwa inatumia mifumo ya pampu Septemba 2017, lakini maji yale yakawa hayatoshelezi, tukajenga chanzo kingine ambacho kilikamilika Desemba 2018. Kwa hiyo chanzo kile ndio kimeongeza
Ikamilika mwaka 2018 mwezi gani?
Desemba, chanzo kile kikubwa.
Mwezi Disemba. Haya, niambie kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa saba huu hali ya maji ikoje?
Baada ya kile chanzo kukamilika, kama nilivyosema, kimeongeza wingi wa huduma ya maji katika vituo 80 ambavyo tumejenga, na watu wanachota maji katika vituo hivyo 80 katika zono.
Eleza, eleza, eleza.
Kwa mfano waliojipangia wameweka ratiba kwamba kwa sababu hapa kuna vitongoji 7, kwa hiyo wamegawa zono 3. Wanaweka zono ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kila siku wanafungulia katika zono hizo za tatu za maji.
Kwa hiyo kuna maji, hakuna maji?
Maji yapo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi siwezi kuridhika. Umenipa kazi ya kufungua maji. Si umeona spidi ile?
Ndio.
Kuna maji pale?
Mheshimiwa, kama nilivyosema pale katika kituo kile ni mfumo wa sola ambao
Ulikuwa unajua kwamba kuna tatizo?
mfumo wa sola ikifika kama hamna jua maji yanapungua kwenye kituo. Kwa sababu sola inatumia jua.
Ngoja, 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 ngoja.
Naam.
Leo kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, saa hizi saa ngapi? Jua limeondoka leo.
Ndio nilikuwa nasema katika muda ule jua lilikuwa limeshuka chini, ndio maana pressure ya vituo vilikuwa vimeshuka. Lakini vituo vilikuwa vinatoa maji katika pressure kubwa.
Wewe unataka kunidanganya? Mimi nimesoma physics na najua umeme na nilikuwa fundi umeme.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Wewe unataka kuniambia jua limepungua la kufanya maji yashuke saa hizi? Saa hizi saa ngapi? Sio saa 10.
Mheshimiwa, kama unaona wakati ule tunafungua kulikuwa na hali ya hewa ambayo jua sio kuzuri, lakini nikuhakikishie mheshimiwa,
Ngoja mwandi pale ndani umeniambiaje kwamba zile betri kazi yake ni nini?
betri kama nilivyosema kwamba kukiwa na jua la kutosha zinajichaji, lakini kama leo ulivyoona kwamba toka
Endelea kama ulivyoniambia, rudia kama ulivyoniambia kwamba kama jua likipungua betri hizi zinasaidia kufanya umeme kubaki pale pale.
nilisema ikiwa zina
Kwa nini maji yametoka kidogo?
ukibaki pale, ndio nasema kwamba Mheshimiwa Waziri, nilikuwa
Haya, sikiliza mhandisi. Kwanza zile jumuiya zote za maji nazivunja kuanzia leo, na wale wahusika wote watafutwe na jeshi la polisi. Mweka hazina, katibu tawala wa mkoa, lete wakaguzi wa mahesabu. Hatuwezi kuwa na milioni 7 kwa mwaka Hedaru na idadi hii kubwa ya wananchi, tupate milioni 7 tu, lazima kuna shida. Huyo muda wake umepita, mchukue, alafu athibitishe shilingi milioni 7 na mhandisi na kurudisha kwa waziri wako. Mkurugenzi, tafuta mhandisi mwingine wa maji mlete hapa. Na waziri wa maji, naibu waziri wa maji, mimi naondoka hapa, wewe utabaki hapa Hedaru, kesho utabaki hapa Hedaru, fuatilia mahesabu yote, yule atatoka nje kama hesabu zimepungua zijulikane, na mhandisi hapa akwambie kwa nini amenileta mie kufungua maji ambayo hayapo. Na kukabidhi mhandisi wako. Ulikuwa unajua maji kila siku yanatoka.
maji yanatoka.
Kama maji yanatoka, nisubiri, subiri, subiri, subiri. Subiri. Kama maji yalikuwa yanatoka kila siku, ulikuwa na umuhimu gani wangu mie leo kuja kufungua?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi ulipokamilika wananchi walishaanza kutumia maji mpaka sasa hivi karibu.
Ulikamilika lini?
Mradi ulikamilika kama nilivyosema, ulikamilika kwa awamu. Tulikamilisha awamu ya Kwanza ambayo ilikuwa inatumia mifumo ya pampu Septemba 2017, lakini maji yale yakawa hayatoshelezi, tukajenga chanzo kingine ambacho kilikamilika Desemba 2018. Kwa hiyo chanzo kile ndio kimeongeza
Kikamilika mwaka 2018 mwezi gani?
Desemba, chanzo kile kikubwa.
Mwezi Disemba. Haya, niambie kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa saba huu hali ya maji ikoje?
Baada ya kile chanzo kukamilika, kama nilivyosema, kimeongeza wingi wa huduma ya maji katika vituo 80 ambavyo tumejenga, na watu wanachota maji katika vituo hivyo 80 katika zono.
Eleza, eleza, eleza.
Kwa mfano waliojipangia wameweka ratiba kwamba kwa sababu hapa kuna vitongoji 7, kwa hiyo wamegawa zono 3. Wanaweka zono ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kila siku wanafungulia katika zono hizo za tatu za maji.
Kwa hiyo kuna maji, hakuna maji?
Maji yapo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi siwezi kuridhika. Umenipa kazi ya kufungua maji. Si umeona spidi ile?
Ndio.
Kuna maji pale?
Mheshimiwa, kama nilivyosema pale katika kituo kile ni mfumo wa sola ambao
Ulikuwa unajua kwamba kuna tatizo?
mfumo wa sola ikifika kama hamna jua maji yanapungua kwenye kituo. Kwa sababu sola inatumia jua.
Ngoja, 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 ngoja.
Naam.
Leo kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, saa hizi saa ngapi? Jua limeondoka leo.
Ndio nilikuwa nasema katika muda ule jua lilikuwa limeshuka chini, ndio maana pressure ya vituo vilikuwa vimeshuka. Lakini vituo vilikuwa vinatoa maji katika pressure kubwa.
Wewe unataka kunidanganya? Mimi nimesoma physics na najua umeme na nilikuwa fundi umeme.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Wewe unataka kuniambia jua limepungua la kufanya maji yashuke saa hizi? Saa hizi saa ngapi? Sio saa 10.
Mheshimiwa, kama ulivyoona wakati ule tunafungua kulikuwa na hali ya hewa ambayo jua sio kuzuri, lakini nikuhakikishie mheshimiwa,
Ngoja mwandie pale ndani umeniambiaje kwamba zile betri kazi yake ni nini?
betri kama nilivyosema kwamba kukiwa na jua la kutosha zinajichaji, lakini kama leo ulivyoona kwamba
Endelea kama ulivyoniambia, rudia kama ulivyoniambia kwamba kama jua likipungua betri hizi zinasaidia kufanya umeme kubaki pale pale.
nilisema ukiwa zina
Kwa nini maji yametoka kidogo?
ukibaki pale, ndio nasema kwamba Mheshimiwa Waziri, nilikuwa
Haya, sikiliza mhandisi. Kwanza zile jumuiya zote za maji nazivunja kuanzia leo, na wale wahusika wote watafutwe na jeshi la polisi. Mweka hazina, katibu tawala wa mkoa, lete wakaguzi wa mahesabu. Hatuwezi kuwa na milioni 7 kwa mwaka Hedaru na idadi hii kubwa ya wananchi, tupate milioni 7 tu, lazima kuna shida. Huyo muda wake umepita, mchukue, alafu athibitishe shilingi milioni 7 na mhandisi na kurudisha kwa waziri wako. Mkurugenzi, tafuta mhandisi mwingine wa maji mlete hapa. Na waziri wa maji, naibu waziri wa maji, mimi naondoka hapa, wewe utabaki hapa Hedaru, kesho utabaki hapa Hedaru, fuatilia mahesabu yote, yule atatoka nje kama hesabu zimepungua zijulikane, na mhandisi hapa akuambie kwa nini amenileta mie kufungua maji ambayo hayapo. Na kukabidhi mhandisi wako. Alafu ananiambia jua lilikuwa refu halijatosha, wakati leo siku nzima hakujanyesha mvua na hakuna wingu. Na huyo atulie tujue hizi milioni 7 kwa nini kama maji yanatoka Hedaru na anakusanya kwa mwaka mzima tunapata milioni 7. Tafuta wote mamlaka hizo zote, naambia kuna mamlaka 3, wote wapatikane wajibu, na naibu waziri atabaki hapa atafuatilia hayo, na kama kutoka atatoka chini ya naibu waziri.